Walimu wa skuli wameshauriwa kutumia taaluma ya mfumo wa Cambridge kwa lengo la kufanya vizuri katika masomo yao na kuweza kufikia malengo yao ipasavyo. Hayo yameelezwa na mgeni rasmi na ambaye ni mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja, Hamida Musa, wakati alipokuwa katika mahafali ya Zanzibar Cambridge huko Zanzibar Park.
Mtaweza kuondoka na hayo mambo, na ndiyo message ambayo wizara yetu ya elimu inasisitiza kwamba wanafunzi wakuwe kitaaluma lakini na nidhamu, wakuwe kitaaluma lakini wawe wanajua kwamba hata kama ikitokea bahati mbaya matokeo hayako vizuri, lakini bado wana nafasi ya kuendelea na maisha kwa kufuata careers walizonazo na kuzisimamia kwa pamoja. Unapozungumzia mashirikiano ya utatu, kwa maana wazazi, walimu na watoto wanafunzi, maanake wazazi tunapaswa tuwasaidie watoto kufikia malengo kwa mujibu wa skills walizonazo. Tuna nafasi ya kuwachagulia nini cha kufanya kama wazazi, lakini tuna nafasi pia ya kuzungumza nao na kujadiliana nao juu ya yepi ambayo wao wanadhani watayaweza zaidi ya mengine. Ni ngumu kwa mwanafunzi kuchaguliwa masomo, lakini wazazi na walimu tuna nafasi ya kuwashauri, kuwashawishi na hatimaye na wao wakawa kwenye nafasi ya kukubaliana na maamuzi na maelekezo na ushauri wa wazazi.
Kwa upande wake, mwalimu wa skuli hiyo Haris Omar amesema wana matarajio makubwa ya kufaulu ipasavyo kwa mujibu wa taaluma hiyo wanayoitoa kwa wanafunzi hao.
Tunafuata mfumo wa Cambridge ambao idadi ya masomo ni kidogo. Primary ina masomo manne tu. Somo la tano ni vitendo. Mtoto anatakiwa ajulikane ni daktari, ni engineer tokea yuko na miaka kuanzia 7 kwenda juu. Kwa hiyo ni mfumo ambao una masomo kidogo lakini vitendo ni vingi zaidi. Na upande wa sekondari hivyo hivyo, maximum ni masomo 7. Kwa hiyo mmeona graduation ilivyokwenda, imeakisi hasa mfumo wa elimu tunaotoa. Matarajio yetu ni kufaulu wanafunzi wote kwa 100%, na hata matokeo ya form 2 kwa mtaala wa ndani wa Zanzibar pia ni kuwa angalau shule 10 bora kwa Zanzibar kwa mara yetu ya kwanza. Kwa matokeo yetu ni kufaulisha wanafunzi kwa 100% kwa grade ya A na B tu, na hili litaonekana once matokeo yatakapotoka. Siri kubwa kwanza ni mfumo wa English, lakini sisi strictly kuamini kwamba mfumo wa dunia kama huna uwezo wa kuongea angalau lugha moja ya kimataifa. Na sasa dunia ilipo, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kifaransa ndio lugha mama. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi Kiingereza kwa sababu ndio zaidi hapo kwa nchi ambazo wanafunzi wetu wanakwenda. Ndio maana haturuhusu mtoto kwa pale shule kuongea lugha ya Kiswahili kabisa, kwa sababu anaongea Kiingereza wanapokuwa pale ndani, na tunajua kuongea hakuhitaji akili. Ndio maana mwendawazimu wa Kijerumani anaongea Kijerumani, mwendawazimu wa Kifaransa anaongea Kifaransa. Kwa hiyo kuongea ni mazingira na sio akili. Kwa sababu kuongea ni mazingira, ndio maana tumetengeza mazingira ya wanafunzi kuongea.
Nao baadhi ya wanafunzi walikuwa na haya ya
Kujifunza Kiswahili, Kizungu ni rahisi sana ukipractice mwenyewe, ukiwa unajifunza mwenyewe kila mara, huongea Kiswahili, unaongea Kizungu kila mara, unajaribu hata kama mtu akikucheka unaongea hivyo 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 hivyo. Kiufupi, it's like mimi wazazi wangu wameni like nasoma naongea Kizungu since nilipokuwa mdogo, nimesoma international schools and international school and nimepata kujua English vizuri. And also kujua Kiingereza lazima uwe na confidence yako, usione aibu. Ukiona aibu wacha watu wakucheke, lakini wao wapati faida, wao baadaye utapata faida kujua lugha ya Kizungu.
Future ambition is a cardiothoracic surgeon, which is a surgeon that deals with the heart and lungs. Yeah. It goes on how you study. Like if you study hard, the examination is going to be easy. If you don't study at all, then the examination is going to be hard. But even if you get low grades in the beginning, just work hard, never give up, and you'll get your dreams, I guess, yeah.